Katika Samakiba, tuambie kwanza dakika 90 zilikuwa za namna gani kwa upande wako?
Dakika 90 zilikuwa nzuri, mechi imeisha salama. Kikubwa tulikuwa tunawapa support wenzetu Alikiba na Samatta, kitu wanachokifanya ni kitu kizuri, ni kurudisha kwenye jamii. Kwa hiyo sisi wengine tunawapa support. Ndio.
Kwa namna ambavyo umetazama mchezo na kwa namna ambavyo hamasa ilivyokuwepo, pengine labda mlitarajia kuona kitu kama hiki?
Aise mimi na yani kiukweli nazidi kushangaa kadri siku zinavyozidi kwenda, watu wanazidi kuongezeka, wanazidi kuhamasika. Hiki ni kitu kizuri kiukweli, mimi nimefurahi.
Simon Msuva, ilikuwa ni game ya hisani, lakini mmeonyesha intensity kweli kweli. Siri ilikuwa ni nini hasa?
Kikubwa tu ni tusifungwe, lakini ndo tumefungwa, basi tunajipanga msimu unaokuja.
Simon Msuva, baada ya kufungwa yale magoli matatu, tueleze ulikuwa unajisikiaje?
Paka mimi sipendi kufungwa kiukweli, iwe mechi yoyote sipendi kufungwa.
Unadhani mlikosea wapi kwenye mechi ya leo?
Nafikiri kuna baadhi ya wachezaji hawakutokea, tulikuwa tunawategemea, kwa hiyo iko nacho imetukost.
Nafasi nyingi tumeziona pengine ulikuwa ukizipata, lakini ulikuwa kama una kiu hivi kumuona Alikiba pengine naye pia akiingia nyavuni, lakini bahati pia ikuangukia. Pengine labda hili linaweza likawa chachu kwa upande huu.
Mimi nafikiri ni matokeo, hali yalikuwepo vizuri, wote tulikuwa vizuri, sema ilikuwa issue ni kumalizia tu basi.
Kwa namna ambavyo mwitikio ambavyo umeuona na slogan ambayo wamekwenda nayo dada Doris, pengine labda unawaambia nini Watanzania?
Mimi nafikiri, hebu rudia tena swali lako, sorry sijasikia.
Kwa namna ambavyo slogan ya dada Doris kwa ajili ya kusaidia watoto njiti, kwa jinsi ambavyo umeona Watanzania, pengine labda unawaambia nini, pengine wahamasike nao kwa ajili ya kufanya vitu kama hivi?
Mimi nafikiri walichokifanya kina Samatta na Ali, wajitokeze wengine waendelee kufanya. Kama sasa hivi tunaona hadi Kijobu na Kibwana wanafanya, Feitoto na Mudathiri nao wanafanya. Kwa hiyo inazidi kutanuka. Hiki ni kitu kizuri sana kiukweli. Mimi nafurahi.
Tumekishuhudia hapa, tukakushuhudia tena, tunataka kukuona Zanzibar,
Nitaenda Zanzibar, nitakuwa nao.
Morogoro pia.
Nitakuwa nao.
Basi shukrani sana.
Sawa.
Msuva, sorry, ndoto yako unajua kucheza Ulaya na sasa hivi unacheza Uarabuni vipi? Na pia dirisha la usajili limeshafunguliwa. Vipi, kuna ofa zozote ambazo kuzipata Ulaya?
Hapana. Mimi nishamaliza mkataba kule, kwa nasubiria ofa tu. Hamna ofa yote ya Ulaya.
Na ofa unazipokea ni kutoka nje tu au ndani pia?
Zote nazipokea. Ofa ikataliwi. Ofa yote ikija mezani unaangalia, afu unaangalia ipi ambayo unaona inafaa.
Ikikaa poa ya Tanzania.
Ndoto yangu sio kucheza Tanzania sasa hivi.
Shukrani.
Asante.